Sasa nataka tuongee kuhusu tofauti ya kuna wanaume na kuna wazee, si ndio?
Yeah.
Na kuna wanaume na kuna okay, kuna watu husema kuna husbands na kuna wanaume. Kuna tofauti?
Kuna husband na mwanaume, yaani kuna bwana na mwanaume.
Ni ukweli ama kivipi?
Ni kweli, kwa sababu kuna ule mwanaume hujisikia kwamba yeye hata kwa nyumba yake vile anaishi maisha yake ya town ama vile anaishi kazini na wenzake, bado anajisikia kwamba hata akiingia kwa nyumba bado ni mwanaume. Na kuna yule mwanaume ambaye ni bwana kwa nyumba, husband, anajua maisha ya town ama maisha na wenzake, wale wanaume wenzake, akiingia kwa nyumba anakuwa mnyenyekevu, anajua sasa ameingia, anapata majukumu, yaani kuna majukumu na mgoja huyo ni mke na watoto. Sasa huyo ni husband kwa nyumba, anajua yeye ni husband, yaani kwamba yeye tuseme kama ameolewa, ako chini ya mke. Unajua kila mwanaume huwa chini ya mke.
Kila mwanaume kivipi?
Huwa chini ya mke. Kwa sababu gani? Ile pesa kila siku unatafuta, eh? Ukifika nyumbani na ile pesa kama ni 1,000, usikia mama anakuambia wewe, hakuna unga, hakuna sukari, hakuna mboga. Sasa nikuulize, ile pesa ilikuwa ni yako ama ilikuwa ni ya mke ama na watoto? Ama watoto hawana kitabu, mtoto sijui anataka sijui nini, anataka mkate. Ile pesa basi yote ile pesa mwanaume hutengeneza huwa ni ya mke wake nyumbani. Sasa kuna wale sasa yule bwana sasa husband anajua ile pesa nikitengeneza ni kwa ajili ya familia yangu. Lakini sasa kuna yule bwana sasa mwanaume ambaye naweza kuambia sasa yule ni mtu wa wanaume sasa men. Akitengeneza pesa anajua ni yake, anakula, ataikunywa pombe, aikule kabisa, na kufika nyumbani ajui majukumu ya mke na watoto. Yeah.
Hao wanaume ndio huzalisha na kutoroka ama ni
Ndio uzalisha na kutoroka. Wanaitwa kwa Kiswahili wanaitwa mwanaume suruale. Wanaume suruale.
Kwamba anazalisha na
Anatoroka, hachukui majukumu. Yeah.
Na kuna wanawake pia na kuna wale watu wengine wanasema kwamba kuna wanawake na kuna mabibi.
Sasa kuna mke, bibi, wale wake wako. Anajua mwanaume wangu, mke bwanangu ameshinda kazi, ameshinda busy.
Turudi nyuma kidogo hivi.
Yeah, ameshinda busy. Wakati ameshinda busy, yeye akiangalia hataki kujua bwana kuna shida. Lakini kuna yule mwanamke anajua huyu ni mume wangu, anajua kuna kukosa na kupata. Lakini kuna wengine hawajui kukosa na kupata. Umenipata? Sasa hao tunaita wale ni wanawake ndio wanaitwa maslay queen. Yaani si mwanamke, si wa familia. Hajui shida, yeye anajua kupata tu.
Kwa hivyo yule ni msichana ama ni mwanamke tu, sio bibi, hawezi kuwa bibi.
Ni mwanamke, yaani hawezi kuwa bibi. Tunataka kunguru, kunguru afugiki. Sasa watu wasema kunguru afugiki, sasa ndio hao. Yeah.
Tofauti kubwa huwa ni nini?
Tofauti kubwa huwa ni ile vile mtu anajali familia yake. Huyu ni mwanaume vile anajali familia yake. Huyu ni mwanamke ambaye ameolewa, anajua yeye ni mke wa ndoa, anajua kujali familia yake na bwana yake. So tofauti ni hawa ni kupitia pesa sasa, hela hizi. Sasa kuna yule mwanamke ambaye anajua bwana yangu leo hana ama wiki hana, hata kuna zile ambazo amezificha ndani hata ataamua kukula nazo. Lakini kuna yule ambaye anajua bwana yake hana ama amefutwa kazi, anamtoroka. Unapata?
Sauti iko sawa hapo?
Anamtoroka. Yaani hajui shida na raha. Anajua raha peke yake. Raha ikiingia anatoroka mke bwanake. Huyu ni bwana, shida ikiingia, huyu ni mwanaume, shida ikiingia anatoroka mke wake. Hajui majukumu. Alafu kuna wanaume ndio wao tunaita wanaume suruale. Mwanaume tu ama wengine wanajua tu wao mchango ni mbegu. Yaani ni kama alipandia anapeana mbegu.
Na anatoroka.
Anatoroka. Hajui kama ni mahindi, sitaka kupaliliwa.
Na hao wasichana ambao hawajaolewa, hawapendi kuolewa, okay. Ni wanapopewa mbegu pia hawawezi kuangalia watoto wao.
Sasa wale wasichana ambao ni ile ni kama alikuwa anapeana mbegu, yani kama alipatwa pesa na yule mwanaume. Sasa yeye hakutarazimia kwamba atakuja kupata mtoto. Sasa ameshindwa na majukumu. Sababu gani? Anataka bado yani ile maisha yake bado anataka kwanza kutembea, bado anataka maisha yake ya raha. Hataki majukumu. Mtoto usika tena mwingine anasema, "We, kama ningekujua singekuzaa wewe." Haya. Huyo utamwambia namna gani? Ngoja yule alipata yule mtoto kibahati mbaya, ama alipata pesa na yule mwanaume ndakala na yule mwanaume akapatwa mbegu.
Wewe kwa mfano ni husband ama ni mwanaume?
Mimi kusema ukweli, Mimi nikiwa town, nikiwa na wanaume, mimi ni mwanaume. Na nikifika nyumbani mimi ni husband bwana. Kwa sababu najua majukumu. Nilikuwa napatia mfano mmoja. Mwanaume saizi wewe unajua asubuhi watoto wanakunywanga chai, si ni kweli? Eh? Unajua asubuhi watoto wanataka mkate. Unajua shule zinaenda kufunguliwa hiyo kama sasa tumeambiwa January. Kuna mwanaume ambaye sasa hizi hawezi kuanza kuwekea watoto wake hizo pesa za January, si ni kweli? Lakini kama mimi najua saizi nikienda nyumbani nibebe maziwa na mkate wangu, hiyo ni watoto asubuhi. Lakini kuna mwanaume saizi anatoka town hajajua watoto si kila siku watoto wanakunywa chai. Asubuhi hata mwenyewe unakunywa chai. Sasa kwa nini usibebe mkate wako na maziwa? Utangoja mpaka uambiwe na bibi na mke kwa nyumba? Hiyo ni makosa.
Na wewe ungeadvise aje, kwa sababu wengi hawajui ama pengine ni kutopenda kujua?
Mimi nasema hivi. Kwanza kitu cha kwanza napeana advice. Mwanaume kupata 1000. Weka 300 ya familia. 300 weka yako. 400, that is 40%. Weka kwa akiba. Hujui kuna kesho. Yaani tujuange kuna ya familia uweze kutenga. Hata kama ni shilingi 10 umepata. Wekanga shilingi 3 ni ya familia. Shilingi 3 ni yangu hiyo naweza kula na watu town. Haya. 4 weka akiba. Nanipata hiyo. Kwa sababu siku moja unazaishiwa kimbilele akiba. Kwa sababu familia kila siku familia wanahitaji. Kama mfano mmoja hii COVID-19. Watoto hawakujua kama kuna corona. Ukienda nyuma lazima wale. Kama anakula alikuwa anakula mkate ni mkate anajua. Kama ni kiatu, kama ni wanawake. Kama ni dera lake wanajua kila mwezi nabadilisha dera haya. Sasa si ni kweli ndugu yangu?
Ni kweli.
Yeah.
Kuna hizi hali za kwa mfano wewe ulizwe ungetaka wakati ulikuwa unazaliwa, ungetaka uwe ulizaliwa mwanaume ama mwanamke ama unatosheka na jinsia yako?
Kusema ukweli mimi natosheka. Kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu bwana. Ajipata mwanaume na mwanaume yote akizaliwa duniani achukue majukumu. Tuseme majukumu ya. Na yule alizaliwa mwanamke na akae kama mwanamke.
Sawa kabisa. Hayo ni maoni tu ya baadhi ya wakazi. Tuko mtaani kutaka kujua wanasema nini kuhusiana na masuala mbali mbali.
Asante.